Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaendelea kutupa pumzi zake bila kuzilipia na kuwepo katika baraza hili. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru pamoja na majibu yako mazuri. Naomba niulize swala lenye A na B kama ifuatavyo. Kwa kuwa mabaguani ni wateja wenu na kazi ya kusimamizi na kuweka utaratibu kwa madereva ni kazi kubwa. Je, mabaguani hawa ni mara ngapi mmeshawafanyia mafunzo na kuwajengea uwezo? Lakini B, mmefanya utafiti ya madereva hawa na mabaguani kujua matatizo yao?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa mwakilishi la ziada lenye A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwanza, mafunzo chini ya idara ya leseni wanapata zaidi ya mara tatu kwa mwaka, lakini pia idara ya leseni yenyewe inatambua madereva wote ambao wana matatizo na ambao hawana matatizo, na tunachukua hatua pale ambapo tumewakamata baada ya kufanya kusimama barabarani, lakini pia kupata taarifa maeneo mbalimbali ambayo tumeona kwamba madereva wanakuwa hawako makini na hawaelewi sheria za barabara, hawaelewi mambo ya udereva. Wengine inawezekana wamepata leseni zamani kwa njia za udanganyifu, lakini wale ambao hawakupitia skuli kwa ajili ya masomo hayo ya udereva, basi wote tunawachukulia hatua, na wale wote ambao wako vizuri wanaendelea na udereva wao na mambo mengine katika barabara. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.